Saidi Musa, kijana machachari sana, yuko kwa mkopo kutokea Yanga. Imetangulizwa 1-2 maridadi sana ile kwa Mushti. Yeye na golikipa Mushti anaichopu ile, wanapata goli vijana wa African Lyon. Kijana Mushti Battles aliubetua ule mpira. Golikipa tayari kwa ameshatoka Harun Mandanda. Wanasema kushuka si hoja. Hoja unashukaje? Kweli mnyonge, una nguvu, una hela, ndio upigwe nyumbani? Hiyo huwezi kukubali. Wanapata goli African Lyon. Wamegoma kudharaulika nyumbani. Bwana mdogo kabisa huyu Mushti Battles anawatanguliza African Lyon. Pongezwa pongezwa na kaka zake, anamwambia Mosika. Awadhi Juma yuko maridadi. Unabadilisha upande huku kwa Hashim Kindanda. Kaikiwa 1-2 tena Kindanda. Kindanda anajaribu shuti ya chini, nafasi ile, anaweka goli la pili. Cross maridadi ya Hashim Kindanda huyu. Kamimina moja majalo nzuri sana. Na pembezoni kule akaenda kamalizia kijana Awadhi Juma na kuipatia goli la pili African Lyon. Mbeya City wamebaki wanashangaa na nini kimewakuta, nini kimetokea, kana kwamba hajamuona alipotokea Awadhi Juma. Katumbukiza mpira ule wavuni. Cross maridadi kabisa Hashim Kindanda. Harun Mandanda leo anashangaa imekuwaje, alikuwa na mwendelezo mzuri sana michezo kadhaa ya karibuni. Leo mpaka sasa nyavu zake zimetikisika mara mbili. Na dakika 45 zimemalizika uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Wenyeji African Lyon wakiondoka na magoli mawili. Goli la pili assist kutoka kwa kijana huyu unamtazama sasa Hashim Kindanda akiwa kimiani na Awadhi Juma, na goli moja likiwekwa na kijana Batos Mushti. Na bila shaka nafasi ile kwa Ngaya, wanaanza kurudi mchezoni Mbeya City. Victor Ngaya, bonge la mtu, pandikizi la baba, alikuwa anasubiria mpira uguse tu, na ndicho alichokifanya, akatia mguu tu, mpira umeenda moja kwa moja nyavuni. Mbeya City goli moja. Mabadiliko ya kizaa matunda, na bado muda upo, lolote laweza tokea. Ingia na kasi hivi. Mohamed Kapeta angeweza kufunga mwenyewe, lakini akaona isiwe tabu, wacha Ngaya amalizie mpira ule. Ibrahim Ndunguli, Mohamed Samata, tumbukiza ndefu ndani kule, Kapeta na golikipa anapigwa kanzu, golikipa Mohamed Kapeta anaisawazishia Mbeya City dakika za usiku kabisa, dakika za usiku kabisa. Na namna anavyoshangilia na mpira mahali aliuweka, kuna mahala kafanya jambo. Kwa staili yake ya kushangilia Mohamed Kapeta ni dhahiri kuna sehemu kafanya jambo kama ambavyo amelifanya hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, uwanja Uhuru Taifa zamani, sasa hivi uwanja Uhuru. Golikipa Kalakanzu akamalizia uzuri sana Mohamed Kapeta, kijana aliingia kipindi cha pili, anaisawazishia Mbeya City usiku kabisa, dakika ambazo hazikuruhusu kula daku, maana jua lishachomoza asubuhi kabisa. Mpira akautia tumboni. Watafsiri wa lugha ya picha wanajua kuna pahala